Watu ungekuwa unaogopa watu usingeingia kwa mwanamke. Umeenda kufuata nini? Umemuoa huyo? Umemuoa? Hebu tuondoke huko, usilete mambo ya kijinga. Yaani angalia aliona hata aibu mwanaume mzima, angalia anavyonipeleka.
Sasa mke wangu unanidhalilisha bana jamani.
Baby bye.
Nakupelekaje sasa? Wewe si unanipeleka mimi.
Fala nini wewe? Yaani afu wewe. Yaani wewe.
Sasa mke wangu wewe uone kama unanidhalilisha rafiki yangu.
Unajua unajiendekeza kama nini wewe? Nakuzalisha na nini? Nakuzalisha na nini?
Sasa ndo nini hivi rafiki yangu?
Ndio nini kusuni? Si unataka wewe ya mambo yote? Si unataka wewe? Mzee mzima unashindwa kujielekeza.
Nataka mimi vipi bana? Kwani mimi nimefanyaje bana?
Yaani wewe unajua mwenyewe mambo yako unayofanya.
Hebu niachie basi bana.
Umenisikiliza? Nikuachie nini? Nikuachie nini?
Sasa si uniachie uchafuka nyumbani hapa niachie.
Yaani unaniuzi wewe mwanaume, unaniuzi. Unajua unaniuzi sana wewe.
Wewe unazingua bana.
Kule ulipokaa ndo kwako. Ndo kwako.
Sasa haya mambo ni ya kuzungumza. Unataka kila mtu anisikie mimi naongea nini hapa?
Hao wenyewe wanaosikiliza kwani hawajai kugombana au kitu gani? Wewe kilichokusibu wewe ukatoka ukaenda kwa mwanamke ili iweje? Mwanamke hujamuoa wala nini, hawala wako unazini naye tu. Ujisikie aibu na mara yako.
Kwani mimi sijakwambia kama nataka niwe mke wa pili? Sijakwambia. Sasa yule si mwanamke ambaye nitakuwa nimuoe.
Wewe naona unanichezea wewe. Unanichezea sana. Yule mwanamke unatakiwa umuoe. Ushamuoa. Bado hujamuoa sasa mnaenda kuzini na zinini. Kwa nini usirudi nyumbani kwako hapa?
Mke wangu, usije ukijua huko nilikotoka madhila nilokutana nayo ni makubwa. Na ndio maana wewe unatakiwa unisikilize mimi nini ambacho kimenisibu mpaka umenikuta kule.
Yaani wewe mwanaume, yaani una tabia mbaya, yaani tabia zako hizo uziache hata kidogo. Yaani tabia zako za kimalaya uziache hata mara moja.
Sasa mimi malaya? Mimi malaya? Yaani kwenda kwenye sehemu ya familia yangu ni malaya?
Eti sehemu ya familia yangu umemuoa, sehemu ya familia yako hapa, urudi nyumbani kwako. Hivyo mwanaume ulizike hata mara moja. Nilikuwa mwembamba mimi, ulikuwa unaniambia mke wangu kula kutwa mara tatu upate kupata una usingizi mchana upate kulala mwili uje. Mara marafiki zako walikuwa wanakucheka kila kukicha, chembamba chembamba. Sasa hivi nimenenepa, ushaniambia nini mpaka nikipa chakula tipwa tipwa. Unaenda kutafuta kile kimbaumbau mwiko wa pilau.
Sasa mke wangu, ile ilikuwa hayo yote yanatokea wapi? Lile la kwanza lilikuwa penzi paja pajamwa. Sijui umeelewa mke wangu. Haya mambo yashaisha. Achana na hizo habari.
Niachane na hizo habari kwa kile kitu ulichokifanya umefanya kitu kizuri. Unaenda kukaa kule yule sasa wala wako au mkeo yule. Kwani usirudi nyumbani?
Mimi naomba mke wangu nisamehe kwa haya yaliyotokea, tufanye kama funika kombe mwanadamu apite. Ila huyu mtu aliyekuambia hizi taarifa mimi namjua vizuri tu. Ila kwa sababu sitaki kelele mke wangu, nimeamua nibunde. Nimekaa kimya, sihitaji kelele, nitalifanyia kazi, nitadili naye.
Hey, tutalifanyia kazi ndali nalo. Tabia zako chafu, watu wote wanajua tabia zako unazozifanya. Na ndio maana watu vinawakera. Na huyo alioniambia mimi kama ndo naenda kufuata fanya nitajua wewe mwenyewe, ila habari zako zote mimi ninazo. Na ndio maana nimekufuata kule na hapo bado. Picha lenyewe namrudia.
Unamrudia nani?
Huyo wala wako. Yaani wanaume wengine bwana, wanaume hata mtosheki wala nini. Ukimwona mtu mwembamba anataka awe mnene. Unamwacha tena ule mwanamke wako ashakuwa mnene ndio kutafuta tena kimbaumbau mwiko wa pilau. Ah, hapana.
Ah, jomba huyo mambo.
Poa. Rafiki yangu yuko wapi?
Jomba wangu bwana, samahani. Maana rafiki yako kaja bibi yake hapa akamchukua ametoka naye.
Nilikwambiaje mjomba, sikirudi shule nitampitia.
Bwana bibi yake amemng'ang'ania sana. Nikaona bora nimwache aende naye.
Naona umemkabidhi nyama mwenye bucha. Shauri yako.
Aya, asante, ila nimekuwa na uoga.
Unaogopa nini?
Akinikuta.
Hawezi kukukuta kwa sababu mimi na yeye tushakubaliana tuachane na kaondoka kwao.
Hata kama wasiwasi lazima niwe nao.
Na mwanamke yote ambaye anajiamini lazima awe na hofu kwenye nyumba ya mtu. Ila nakupa uhakika hakuna baya lolote ambalo linaweza likatokea.
Aya, sawa.
Ila nataka nitoke kidogo. Kuna mahitaji kidogo nikakuchukulia kwa ajili ya kupika hapa nini.
Wewe unaniacha hapa peke yangu? Mimi naogopa bwana. Hivi akinikuta hapa afu unavyoniacha peke yangu?
Sikia, sio lazima uingie ndani.
Latifa, umefanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuonya kwamba usithubutu kunishikia fimbo.
Sawa, lakini
Afadhali nimekuona.
Tumeonana.
Yaani wewe huna haya. Wewe kutoka kule kule kuna hizo ngwala zako hapo mpaka kwa mke wa Mayele. Oh, mume wako yupo kwa fulani, sijui na nini. Haya, mwanamke yule kaja kaniletea timbuli nyumbani kwangu. Haya, umefurahi?
Mimi? Yaani mimi niinue miguu yangu niende kwa mke wa Mayele nikamwambia siku moja mbili tatu nne tano. Mimi huyo? Hata kama kweli na kasiri kaumbea kweli kweli sikatai nako. Ndio. Kwani huu mtaa huu naomba niulize, mimi ndo mbea peke yangu au mnaamua tu kunionea? Kuna Mwijaku, Baba Levo, wapo hapa labda wanataka wao wamezungumza hilo jambo, sio mimi. Na kwa nini unihisi mimi? Kuna kitu gani hapo katikati?
Huna hata aibu. Huna haya wewe. Hivi unatambua kwamba wewe ni mtu mzima? Kuwa kama mtu mzima basi. Ama kweli nimeamini. Kweli wewe ni mchele robo. Ah! Una aibu mwanaume wewe. Kama mwanamke mambo yake. Jitambue. Ovyo. Nyo. Nashukuru kwa kunikatisha safari yangu. Maana hata kwako nilikuwa napona parefu. Kuuzwe.
Da, safari yangu ishaharibika hapa. Nilikuwa na shughuli yangu na kinda ponda huko, da. Shaumbuka. Da, makope huyu.
Latifa, mbona uko hapa saizi?
Kwani vipi?
Huu ni muda wa kuwa darasani, sio kwa mitani kama hivyo.
Kwa nini ni babangu?
Hapana.
Ndugu yangu?
Hapana.
Basi pita na zako.
Latifa, huyu ni mdogo wangu au ni mwanangu? Nachokwambia kitu unielewe. Nenda shuleni saizi.
Nakuomba pita na zako kabla sijakunyonya damu.
Hebu acha masiala Latifa bwana wewe. Sasa sikiliza. Mimi nakuchapa kama mamako au babako atakuja nyumbani kwangu mimi kunishtaki, sawa? Acha upumbavu. Latifa, umefanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuonya kwamba usithubutu kunishikia fimbo.
Sawa, lakini Nenda kusema kwa mama yako. Uende shuleni. Unakaa kule chimbo.
Usisubutu kuja kwa mamangu, ukija nitakupiga.